Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na yule mpenzi au tunaweza kusema kwamba aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Konde Boy. Bwana, kama unavyoelewa ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana alikuwa yuko na Bebe, yani ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wana wapenzi, alikuwa yuko na mpenzi wake, lakini sasa huyu mpenzi wa Harmonize bwana tayari wameshaachana.
Of myself.
Yani kila mtu ameshachukua 50 zake.
If there is nothing there, feel it
Na kwa mujibu wa habari ambazo tulizipata na tukaleta hapa hapa Trend TV ni kwamba Harmonize na huyu mwanamke walivyoachana bwana, waliachana kidogo kwa utata kutokana na kwamba bidada bwana inasemekana kwamba hakupendezwa na zile tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni kumhusu Harmonize kwamba ana date na mwanadada mwingine ambaye anafahamika kwa jina la SANCHI World. Lakini pia vile vile jambo ambalo nadhani watu wengi sana walikuwa hawafahamu ni kwamba huyu bidada inasemekana kwamba aliondoka nyumbani kwa Harmonize mapema tu na alitaka kuondoka na ile Defender, lakini mwisho wa siku ikabidi aiache pale airport. Sasa Watanzania wamekuwa wakimuandama kweli kweli huyu bidada kutaka kujua kwamba nini kinaendelea, maana hapo awali walikuwa wanamuuliza kwamba Harmonize ni nani, Harmonize ni nani, kila pale anapowapa nafasi watu kumuuliza maswali, lakini pia hata kwenye comment section ilikuwaga hivyo.
halfway.
Wabongo bwana walikuwa wanamuuliza kwamba Harmonize ni nani kwake.
Maybe together we're going.
So at the end of the day bidada akawa anajibu, na tunakumbuka kwamba moja kati ya majibu ambayo bidada huyu alishawahi kuyazungumza,
The thunder won't even let us
alishawahi kusema kwamba Harmonize bwana ni mjomba wake.
pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are
Ambapo tokea Harmonize, tokea huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Miss Molly kutoka South Africa kuonekana yuko katika mahusiano na Harmonize, alafu baadaye alivyokuja kuulizwa akasema kwamba Harmonize ni mjomba wake. Bwana, hili lilikuwa ni jambo ambalo lilibakiza watu midomo wazi, lakini pia wamekuwa watu hawaamini kuhusiana na hilo. Watu walikuwa wanataka tu wapate jibu kwamba yeye ameachika au ameachana, then labda wanataka wamuulize tena sababu ya hayo yote kutokea ni nini, lakini still bidada amekuwa akikwepa kwepa. Lakini sasa hivi karibuni ni kama vile ameingia kwenye mtego wa Watanzania ambao walikuwa wanatamani kujua kwamba nini ambacho kimehappen kati yake na Harmonize, na walikuwa wanataka confirmation kutoka kwake kwamba Harmonize alikuwa ni nani wake.
how I do. We are gonna run the night away.
Katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti picha hivi karibuni na Watanzania wengi tu wamekuwa wakienda ku comment. Kwa mfano hapa kuna Mtanzania ameenda ku comment, ameandika kwamba bwana, mbona mahusiano yako wewe, mbona uhusiano lenu lilikuwa fupi sana?
Yeah,
Kuna jamaa hapa amekuja hapa ameandika hivyo katika ukurasa wa huyu Miss Molly kumuuliza kwamba mbona uhusiano lenu limekuwa fupi sana. Yaani mahusiano ya huyu bidada Miss Molly pamoja na Harmonize yamekuwa ni mafupi mno. Lakini pia vile vile huyu Miss Molly bwana au Auntie Molly akaja akamjibu hapa huyu jamaa aliyemuuliza hivyo, na hili jibu ambalo amelitoa bwana limeonyesha kabisa kwamba bwana yeye na Harmonize walikuwa ni wapenzi. Baada ya kujificha sana kusema kwamba ni mjomba wake, finally binti ameamua aweke mambo bayana.
this is the moment I've been dreaming
Ambapo hapa kwa mujibu wa Miss Molly bwana ameandika kwamba amemjibu huyu mtu aliyeuliza kwamba mbona uhusiano lenu ulikuwa fupi sana. Akauliza huyu Miss Molly akaja akajibu akasema kwamba how long did you want it to be, akiwa anamaanisha kwamba wewe ulitaka liwe refu kiasi gani.
of myself.
Baada ya kuulizwa kwamba mbona mahusiano yenu yamekuwa mafupi, nadhani Miss Molly ameulizwa hivyo kwa Kiswahili, kwa hiyo ametranslate kwenda kwenye Kiingereza and then akajibu kwa Kiingereza kwamba how long did you want it to be, yani kwamba ulitaka yawe marefu kiasi gani.
When I'm with you, that's how I.
Lakini huyu Aunt Molly hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba do you hold the measuring tape of how long relationship should be, akiwa anauliza kwamba au wewe uwaga unashikaga tepu kwa ajili ya kupima mahusiano yawe na urefu kiasi gani? Mambo hayo. Kwa Hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Miss Molly bwana alikuwa amekerwa na maswali hayo na hajapendezwa kabisa na hicho kitu ambacho ameulizwa. Kwa hiyo ndio maana amekuja kujibu hivyo shortcut, ambapo wadau bwana huku wamebaki kucheka. Peji nyingi tu katika mitandao ya kijamii wamekuja wame screenshot hiyo comment na majibu ya huyu Miss Molly, then wameweka emoji nyingi tu za kucheka.
Be together
Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sasa huyu dada hasira za nini, yesi ajibu tu vizuri.
maybe the thunder won't even let.
Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline huko mtandaoni bwana ni kwamba huyu Miss Molly ameweka picha zake hivi karibuni, na picha zake bwana, binti anazidi kukatika, yani anazidi kuwa bouncer, anajaa mikono, tumbo jembamba, ma six pack, kalio hilo, maziwa madogo. Kwa hiyo watu wamekuja kuzungumzia swala la matricep na mabicep ya huyu bidada, yani ile misuli ya mikononi bwana, kama Arnold Schwarzenegger. Alafu wakaja wakaandika hapa kwamba bwana, mkono wa mpenzi wa Harmonize bwana Konde Girl ni ndoto ya kila mwanaume. Lakini pia vile vile bwana, kumekuwepo na mjadala huko mitandaoni kwamba watu wameulizwa kwamba je, Harmonize wapenzi wake hawa wawili kati ya Sanchi na Miss Molly, yupi ambaye wao wametokea kumkubali zaidi?
I wanna see the,
Kwa hiyo ni kwamba kumekuwa na mjadala kwamba kati ya Molly na Sanchi nani mrembo zaidi,
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
ambapo pia vile vile comment zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu ameandika, amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba bwana, hapo kuna bondia na mdada wa mjini. Mwingine amesema kwamba bwana, kwanza kabisa hapo hakuna mrembo mwenye makalio kama hayo, warembo wanakuaga na vimwili fulani hivi wembamba wembamba, hiyo ni mishangazi. Mdau mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, achana na huyo anayekula zege. Mwingine ameandika kwamba bwana, wewe uliyeposti ndo mrembo zaidi. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli wote ni kitu hakuna. Kuna mtu ameandika hivyo.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kuna mwingine hapa amesema bwana, hebu angalia wewe mwenyewe hapo, sitaki kuwa mnafiki, huyo Sanchi ni mkali zaidi.
Running
Kwa hiyo katika comment zote hapa tulizokutana nazo nyingi zimekuwa ni watu tu wanaleta masiara, lakini comment ambayo ime make sense ni moja tu. Kuna mtu amesema kwamba Sanchi ni mkali zaidi.
with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are.
Basi bila kupotezea muda bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hivi vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.